Kwa sasa idadi ya wakulima wa korosho inayotambuliwa na serikali hadi kufikia mwezi Desemba mwaka 2022 inatajwa kuwa 483,032 kutokana na zoezi la usajili wa wakulima lililoanza mwaka 2018. Idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka mara baada ya leo hii mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas kuongoza uzinduzi wa uhuishaji wa kanzidata ya wakulima na kukiri kuwapo kwa malalamiko juu ya zao hilo kushuka uzalishaji na changamoto za pembejeo.
Vilio ni vingi kwenye tasnia hii, lakini sio vilio vya kujifanyisha wala sio vilio vya kudeka, ni vilio vyenye uhalisia. Tumesikia kuna kiwango kikubwa cha ushukaji wa uzalishaji, tumesikia kuporomoka kwa masoko, lakini vile vile kuporomoka kwa bei. Tumesikia korosho hii inatumia viuatilifu zaidi ya vitano, wakati mazao mengine ukiweka kimoja au viwili umemaliza. Sasa mambo haya ukiyaendea kichwa kichwa, unaweza ukafika mahala ukaonekana na wewe sio wa msaada, ni mzigo kwa wananchi. Sasa mara nyingi huwa nakuwa na tahadhari kubwa, ili na mimi nisiwe mzigo kwenu. Serikali imeweka lengo la kuongeza uzalishaji wa korosho ghafi nchini kufikia tani 700,000 ifikapo 25-26, na mojawapo ya mikakati hiyo ni uishaji wa kanzidata hii ili kujua uhalali wa kila mkulima, ili serikali iweze sasa kuelekeza nguvu katika kuboresha huduma kwenye tasnia hii.
Bodi ya Korosho Tanzania imeona ipo haja ya kuhuisha taarifa za wakulima wa korosho nchini kwa kupima mashamba na kuhesabu idadi ya mikorosho. Zoezi hili ambalo unakwenda kulizindua muda mfupi ujao litatumia mfumo wa kidijitali ulioandaliwa na Wizara ya Kilimo kupitia simu janja na visoma alama vya vidole.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mtwara Saidi Nyengedi akakosoa uzinduzi huo kutopelekwa vijijini kwa wakulima pamoja na kueleza juu ya kuporomoka kwa uzalishaji.
Hapa walio wengi ni wanafunzi wa chuo, viongozi ambao si wakulima. Madhali kosa hili tumelifanya, wakati mwingine ni vema tukapeleka kwa wakulima ili wapate meseji inayotarajiwa. Mwenyekiti wa bodi, mimi nimezaliwa, nimekulia katika mkoa huu, nimesomeshwa na korosho. Mwaka 2017 korosho ilizalishwa zaidi ya tani 300,000. Leo tunapozungumza iko chini ya tani 200,000. Tujiulize, tuweke alama, kwa nini? Na bodi ni chombo cha serikali cha kusimamia kuhakikisha korosho inaboreshwa, inazalishwa kwa maslahi ya nchi na wakulima wa korosho.
Niwahakikishie wakulima wenzangu kwamba tujitokeze kwa wingi kupata fursa hii. Miaka mingi tumekuwa tukitoa malalamiko, sasa serikali imetusikia na dawa imeletwa.
Cha msingi ni utoshelezi vile vile, kwamba wote mtakuwa mashahidi na wabunge wenzangu watakuwa mashahidi. Mwaka jana ilikuwa tumeahidi kitu kingine na kile ambacho tumepeleka kwa wakulima ni kitu kingine.
Baadhi ya wakulima wa korosho wakaeleza matarajio yao juu ya mgawanyo wa pembejeo.
Hata wale wagawaji wa dawa wanagawa wanavyotaka wao wenyewe. Wewe ulio na korosho haupati inavyotakiwa.
Usajili huo wa wakulima utafanyika kwa kutumia kifaa cha kuchukua alama za vidole pamoja na simu janja.